Hodi.
Karibu.
Mama Angel.
Yes, mama. Sasa.
Kwani hujaamka?
Ah, nimeamka kidogo tu.
Habari zenu warembo. Mko poa?
Hey, Mama Ashley sasa.
Fit sana mama, mama.
Uko poa?
Niko poa, labda wewe.
Eh, mtoto amelala.
Eh, kwani mko na mgeni?
Sasa mtu wangu. Eh, tuko na katoto hapa.
Hmm.
Mm.
Ni wa nani mtoto?
Ni wa Mwende.
Ah, Mwende kumbe uko na mtoto? Wewe pia uko na mtoto? Oh, bado ni manyanga una mtoto.
Mm. Mnakumbuka ule mama mwenye tulikuwa tunachukua kwake mboga za kienyeji?
Mm.
Eh, mwende mkachukue mboga za kienyeji za 300 alafu nyanya za so na vitunguu. Vitunguu ziko Mwende ama zimeisha?
Zimeisha.
Vitunguu tununue za how much, za so moja, si ndio? So wacha nikutumie 500.
So mtumie tu mara moja, tunaenda kununua huko kwake mara moja. Utumie huyo mama.
O, nitumie mama direct?
Eh.
Sawa. Acha nimwekee. Utafute carry bag kubwa ndo mkuje mtengeneze mapema.
Hiyo ni mboga ya lunch ama ya usiku unajipanga mapema.
Ya usiku mama. Nisipowapanga mapema, nimetuma Margaret.
Sasa uko na raha, uko na wasichana wawili.
Aki.
Tulia tu.
Nimetuma, mwambie ni Mama Angel ametuma hiyo do.
Eh.
Sawa. Mama Ashley, niambie sasa mama.
Ndio maana ulikuwa na raha.
Mimi ndo huyu.
Niko poa.
Mm.
Naona tuko na mgeni, watu wanazidi kuongezeka kwako.
Nakwambia kumbe huyu msichana ako na mtoto.
Ameletwa lini?
Ameletwa juzi.
Sasa yeye pia anaishi hapa kwako.
Ah, I don't think kama ataishi na I think mtu yeye alienda na sister yake. Juu sasa tutaishi aje hapa ndani, hajaniambia bado. But ataenda na nini? Katoto kenyewe kamelala.
Na mtoto mwenyewe. Eh? Mtoto mwenyewe.
Acha nikabebe.
Mtoto anafanana nani lakini?
Si ni mtoto wa Mwende, Mama Ashley.
Hata kama Mama Angel.
Mm.
Si kwa ubaya lakini mtoto si anafanana gavana jamani.
Eh. Mama Ashley, na wewe unakuanga na maneno mtoto ama kwa gavana ni
We? Angalia mashavu ya mtoto. Angalia. Huu mtoto hata ukimwangalia vizuri mpaka kala jamani.
Mama Ashley, hii si udaku unaniletea haki.
Chukua tu time yako angalia mtoto vizuri.
Hapana.
Angalia mpaka kala. Venye amefunga mdomo hebu muangalie.
Inaweza kuwa ni mtoto wa gavana.
Unataka kuniambia mimi najua bwana yako kukushinda?
Hapana, gai Mama Ashley. Mama Ashley, ni wakati tu niko na amani umeshaniletea tu pressure zingine. Sasa umeshaanza tu huyu mtu hawezi kuwa anafanana gavana. Si mimi naona anafanana Mwende. Although anasema babake alimkataa.
Angalia tu mtoto. Unajua si vibaya na si kupenda kwa mtoto nisiseme vibaya, lakini angalia, angalia mpaka huko.
Enyewe ona hii mdomo.
Angalia mashavu za bwana yako, angalia kala.
Anaweza kuwa ni wa gavana. Unajua ndio maana wakati alikuja hapa gavana akamwambia sijui atampatia pesa za nini.
Acha nikae huko wapi?
Ah, Mama Ashley, ibuka hapa kwanza. Wewe unakishanga moto alafu hutaki kuzima.
Wacha tu nikusaidie kuangalia. Angalia mtoto vizuri. Unakumbuka nilikwambia gavana na Mwende unajuana?
Wanaweza kuwa walijuana lini wakazaa lini. Na although anataka kumfanana, ona hii mdomo.
Sasa niambie mfanyikazi anazaaje mtoto anafanana na bwanako?
Hii, Mama Ashley.
Yaani unapendanga tu kelele tu na akili yako kuna vitu huwezi fikiria. Huwezi fikiria.
Huyu mtoto, kwa hivyo mtu anaweza kuwa ni wa gavana na ndo nimembeba.
Damu yake ni hii familia, unaona umembeba na hata amki. Ameweza kukaribishwa kwa family. Vitu zingine huoni.
Mama Ashley, sasa tuachane na hiyo. Nifanye aje? Wewe nisaidie, nipatie akili. Nifanye aje? Juu Mwende anarudi.
Nilikwambia msichana akiletwa damu yangu haikumpenda. Wewe unazidi tu kumwacha kumwacha kumwacha.
Nifanye aje Mama Ashley? Umeshaniambia ni mtoto wa gavana na anafanana gavana, ona. Ona miguu.
Huyu mtoto hata haya, angalia sasa hata mkono na uangalie mkono ya Angel wako. Ona.
Hey.
Hii mwili kubwa si ya gavana. Hii mkono si ya Angel. Hii ni familia.
Nifanye aje Mama Ashley? Juu mimi nimeshachemka mimi, kichwa changu ifanyi kazi. Nifanye nini?
Sasa unataka kupiga mtoto na mama yake mkiwa mtaharibika.
Ah, mtoto ana shida. Mtoto mimi sina naye shida. Mtoto ni malaika wa Mungu. Wewe nisaidie nifanye aje kama rafiki yako?
Karibisha tu mwaliete kwa ndoa.
Nifanye
Si nilikwambia kutoka kitambo mkuze utaki. Mkaribishe akuwe jirani. Nitakwambia nini?
Sijua kwa wapi hata hizo mboga achane nazo, nimpigie simu.
Wachana na mboga.
Nifanye aje? Nimwambie kuja achukue mtoto wake aende.
Akuja ambie gavana nilikuja hapa nikaanza fitina.
Sasa wewe unataka nifanye aje?
Sitaki maneno na bwana yako. Wewe amua tu venye utaongea na bwana yako muulize polepole. Jua hapa. Mimi ningekuwa mimi ningejua tu hiyo hiyo siku huyu ni mtoto wa baba Ashley. Unajua mpango wa kando na zanga mtoto anafanana bwana yako zaidi ya watoto wako. Ndio hii sasa unaona. Yaani ukiweka Angel, governor na huyu mtoto, mtu atasema huyu ni wa governor, Angel 50-50. Sawa, Angel anafanana na governor lakini 50 na huyu si mwili, si kala, si mashavu.
Mama nani sasa? Huyo Mwende atakuja tuachane na hizo mboga, namba yake iko wapi? Wachane na hizo mboga na sijui ameenda na simu ama ameacha.